Bwana asifiwe. Sasa nasema waliyekuweka unisikilize, nisikilize. Waliyekutuma hapa unisikilize, nisikilize. Na wauliza swali. Kinachofanya mtumie nguvu kubwa kuzuia au akina Tundu Lissu waliokuwa nataka waende Ngorongoro. Ngorongoro mumefichako nini? Msichotaka akina Tundu Lissu waende kule Ngorongoro mpaka jana mumewazuia, leo nasikia mumewakamata. Leo nasikia kuna operation kabambe imefanyika Karatu, ambayo wengine wameita sio ya polisi, imeitwa operation ya kijeshi, ambayo wengine wameishi kwa vyovyote vile kuna wanajeshi na JKT wamevalishwa nguo za polisi tu, kwa sababu baada ya jana kuwagomea kwenda Ngorongoro, akina Tundu Lissu wakaazimu kufanya mkutano Karatu, na ikaonekana Wamasai wa Ngorongoro watakuja pale Karatu. Mmewakatalia mkutano waliotaka kufanya Karatu, Ngorongoro, na leo unaambiwa magari yalienda kusimama wanakotokea watu waliokuwa wamepakiwa kwenye malori wakashushwa. Mnaenda wapi? Magari yamezuiwa. Mimi sio Chadema na sifanani nao na sierekeani nao, wala sio CCM. Mimi ni chama jema, chama wema. Chama changu kinaitwa chama cha wema, chama cha watakatifu, chama cha haki. Na mwenyekiti wangu anaitwa Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Ile, Jehova Shalom. Huyo ndio mwenyekiti wa chama changu, anaitwa Niko ambaye niko, aliyesema kajitambulisha hivyo kwa Farao kwamba niko ambaye niko amenituma. Huyo ndio mwenyekiti wa chama changu ambaye hupigania haki, hupigania usawa, na kila anayemtuma anamtuma kwa ujasiri wote kwamba kamwambie Farao awaache watu wangu wakanitumikie. Na mimi nasema, naiambia serikali ya Samia, waacheni Wamasai waishi wanavyotaka, waishi wanapotaka. Wakiliwa sio wewe umeliwa. Unajua hii dunia tuijikutamo tu. Wameishi miaka mingapi pale? Leo ukaanze kuwahurumia, wewe nani? After all, you have to know that kwamba huwezi ukamvuta mtu kwa ubabe. Hawezi mtu akakupenda kwa ubabe. Mtu anakupenda kwa wema. Kama Msomera mungekuwa na nia njema kuliko kule Ngorongoro, I'm telling you, wale watu wangeenda pasipo kuvutwa na kulazimishwa. Hii ni kwa sababu Msomera hamna nia njema. Hamna nia njema. Mtu havutwi kwa ubabe. Havutwi kwa ubabe. Nauliza kidogo, sio mahubiri nitakayohubiri na wala siendi mbali. Nauliza kidogo tu. Serikali ya Samia na majeshi yake, tunachokihisi kuhusu Ngorongoro ni kweli?
Kwa sababu kuna kitu tunaishi. Kuna kitu tunaishi. Na wala sikifichi. Tunachoishi ni kama wala kina Tundu Lissu wamekamatwa kwa kuingia Ngorongoro bila passport. Tunachokihisi, nauliza serikali ya Samia, tunachokihisi kuhusu Ngorongoro ni kweli? Mumefikia hatua ya kumpangia mtu atatembea wapi kwenye nchi? Kuna mahali mtamwambia sipite kwenye nchi yake, mtampangia asiongee na watu gani, aongee na watu gani? Nauliza swali. Nauliza swali. Serikali ya Samia, hivi tunachoishi ni kweli kuhusu Ngorongoro? Ni kweli? Kwa sababu kuna watu tunaishi akina Tundu Lissu wameshindwa kuingia Ngorongoro kwa sababu hawana passport. Tukisema hawana passport manake tayari ile nchi nyingine. Tunachoishi kwamba Ngorongoro imesha kuwa Dubai Emirates ni kweli? Kama Ngorongoro bado iko Tanzania, kwa nini mzuie wa Tanzania kupita kwenye nchi yao, kupita wanapotaka kupita? Kwa nini mwazuie? Kwa nini mwazuie wa Tanzania kuongea na Watanzania wenzao? Kwa vyovyote vile, Wamasai wale mnafanya tuishi hiki tunachoishi tukijua ni kweli kwamba wanaishi kwenye nchi ya wengine bila visa, bila paspoti. Kwa sababu kama Razaba ambayo Nyerere alimpaka Karume kwa ajili ya kunenepesha mifugo, kwa ajili, unasikia neno kwa ajili, manake kwa lengo maalum. Haijasema alimpa kama nchi, alimpa kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili. Mjuage Kiswahili na mnayoita elimu yenu hiyo. Kwa hivyo mimi naita mavi. Utakuwaje na elimu alafu huna akili, hujui una mavi? Razaba sio la saba. Razaba ni eneo ambalo Nyerere alimpa Karume kwa ajili ya kunenepesha mifugo, lakini leo linaitwa mali ya Zanzibar. Walioko pale waondoke. Nasikia? Kwa inawezekana na Waarabu mnafanya tu tunaishi. Nafanya tu tunaishi. Waarabu na wao ni kama wamepewa kutalii lile eneo, lakini wanapotalii tayari waliomo mule sio nchi yao. Sababu Waarabu hawajabinafsishiwa ile Ngorongoro, hawajabinafsishiwa wala hawajapewa wala hawajauziwa. Yani wale wanatalii, wanatembea. Sasa Nyerere alimpa pa kunenepesha mifugo, sasa hivi waondoke, ni mali ya Zanzibar. Na Waarabu wale wamekuja kutalii, Kwa kutalii kule tayari kila wanapokanyaga wamepewa kuwa mali yao, asema Bwana wa Waarabu. Is it? Natangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Hila yoyote iliyomo ndani ya mateso wanaolia wa Masai, anayelia mtu yeyote aliyeonewa, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Hata kama imeshafanikiwa kwa wengine sisi, lakini haitaendelea kufanikiwa, haitaendelea kufanikiwa, haitaendelea kufanikiwa. Wapo watakaofungwa, wapo watakaouawa, wapo watakaovunjwa miguu, lakini hamtafanikiwa, hamtafanikiwa. Na ninawaonya, wacheni akina Tundu Lissu. Nimwambia mimi sio Chadema. Alafu mimi na Tundu Lissu hatuelewani kwa mengi. Juzi hapa nimemcharua, alikuwa anamsema sema Magufuli. Nimemchandarua na mfaraga na kumfararania. Mpaka sijasikia hapo tangu niseme. Sijasikia hapo akimbwekea Magufuli. Na mumwambia hata akitoka. Akitoka tu akaanza kusema Magufuli, Magufuli, na niko naye. Tundu Lissu alisema ushoga ni faragha. Nilimfurumua. Tundu Lissu alisema chanjo ya corona si na mpango wa corona ni kitu natakiwa kukiheshimu. Nilimfurumua na Chadema yake. Na mpaka leo nina mashaka naye. Anasema wewe hivi wakikutia ndani nani atakushughulikia? Nilikotoka kanishughulikia nani? Kwanza mimi najua nikienda ndani ndo nakuwa nimeshafika hivi. Sababu ni mwanadamu mimi tu niliye na uwezo wa kutetea watu. Ila siaminiki kuna mtu aliye tayari kufa kwa ajili yangu. Ni mimi tu ambaye nimejiona duniani kwa sehemu kubwa niko tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Sijaona mtu aliye tayari kufa kwa ajili yangu, pengine waumini wangu. Pengine waumini wangu ndio nimeona wawili, watatu, watano, sita, saba, nimeona ambao wako tayari kufa kwa ajili yangu. Sijaona nje ya waumini wangu aliye tayari kufa kwa ajili yangu. Na mimi kwa ninayoyasema, kwa ninayoyafanya, kinachoningoja ni kifo tu. Na kitakachoepusha kifo ni kile kitendo cha watu wengi zaidi kujitokeza kuwa tayari kufa kwa ajili yangu au pamoja na mimi. Hicho ndo kitakachozuia mauti yangu kama watawai. Kwa hiyo sipigi kelele hapa kwa sababu Tundu Lissu rafiki yangu au tunaelewana. Najua hata akitoka hapa ataanza na mimi. Na akianza na mimi, na mimi nampandia juu. Kwenye eneo pekee nilimdharau mpaka pa mwisho. Moja, alipotokea kumpinga Magufuli kwa jitihada na moyo wa Magufuli. Mbili, alipoiunga mkono corona. Tatu, alipoanza kusema hao mnaowaita mabebore ndio mnaowategemea. Hatutegemei mzungu sisi. Tunategemea rasilimali ambazo Mungu alituweka ndani ya nchi yake. Nne, aliposema ushoga ni faragha. Ila hiyo haiondoi wema atakaoufanya, nao ni uite ni ubaya. Haiondoi, haifuti mema atakayoyafanya, ni aite nini? After all, you have to know this. Hakuna mtu aliye na mema matupu mbele za watu.
Na wala hakuna mtu anaye survive, anayeishi aliye na mema matupu mbele za watu, au aliye na mabaya matupu mbele za watu. Hayupo. Nikwambia kitu pekee kilicho rahisi kukipendeza ni Mungu. Tumeshindwa kumpendeza Mungu, hatuwezi kupendeza watu wote. Na ndio maana siku moja Tundu Lissu nilimwambia kwamba hata wewe hawatakupenda wote. Kwa hiyo mimi unitoe kwenye swala la uchama. Hivi vyama vya kwamba utaniona popote pale, mimi utaniona kwenye jambo jema. Nimecheka sana. Maximilian yule anayejiita na wanamuita askofu mwana mapinduzi. Nimecheka sana. Jana wanamkamata mmoja, wanamaresti mmoja. Nakuta nikasema mambo yake kuharibikia suti na kaaga vibaya. Maximilian amevaa suti ka blue bahari. Yaani kale kasuti nilikatazama kwa njia ya huruma sana. Nikatazama kwa njia ya huruma sana, nikaona kasuti fulani kanatia, yani kanapambana kweli. Sasa leo ile shughuli ya kijeshi inavyoendelea ile, katumia mbinu za medani za Mwabukusi. Unaambiwa anatoka hivi, anakuta magari yamezagaa hotelini. Na anasema Tundu Lissu na wenzake wengine wote wameshakamatwa. Wengine waliojitoa kichwa kichwa wamedakwa. Maximilian karudi ndani. Unaambiwa hotelini kapanda juu ya dari. Haya ni maelezo ya kinywa chake. Kapanda juu ya dari, katafuta upenyo mahali kwenye nafasi ya makenchi, kashuka, kadondoka kule nyuma. Katafuta bodaboda mahali, imeanza kumsogeza mbele mbele. Sasa leo haijulikani alipiga suti ya blue bahari au nyingine, au alipiga kepu ili asijulikane. Na unaambiwa jana waliofaulu kukimbia walitumia pikipiki. Hizo tu ndo zilikuwa hazikamatwi kwenye beria. Lakini unaambiwa leo hata pikipiki zinakaguliwa. Hata pikipiki inasimamishwa. Tuone umembeba nani, katoka wapi. Okay? Mimi kwa hicho kufanya Maximilian nikasema it's okay. Pengine ulikuwa unataka kwenda kutoa taarifa. Paulo mwenyewe alishushwa kwenye kapu. Ila mimi ninachowahakikishia nyinyi na yeyote anayenifuatilia, hajazaliwa mtu wa kumkimbia. Hakuna kiumbe nitakayemkimbia. Hayupo. Hayupo. Ila kwa kweli naweza nikataka nikamatiwe eneo ambalo watu wengine wataona. Naweza nikaya escape, nikakimbia, nikatoka eneo moja kwenda lingine, lakini tu ili eneo lile wawepo watu, kwa sababu kuna maneno nitatamka kama Elia Mtishbi yatawafanya wale watu wachukue ile nguo yangu na ile roho yangu waende nayo kwenda kuigawa mto Yordani. Amen. Sasa mimi nafahamu kwa sehemu kubwa, kwa kipande kikubwa, kwa ninenayo, kwa nisemayo. Yaani hesabu yao ya pekee ni huyu, tukija kumtia kwenye mikono yetu apotee duniani. Kwa sababu akitoka kila atakachokiona atakisema kwa umbile lake. Mimi ukiwa na mimi fanyaga yale unayotaka watu wote wajue. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya, ukiwa na mimi fanyaga unachotaka watu waone.
Niweke unapotaka watu wajue. Huna kitisho cha kunizuia ili usiseme. Huwezi. Na anayeweza kufanya hivyo hajazaliwa. Haleluya. Kwa niko nasema tu ili nipunguze mashaka. Kwa nasema tu ili nipunguze mashaka. Hivi tunachoishi sio cha kweli. Sio kwamba wale hawakuwa na pasipoti. Nchi yako uanze kupangiwa uende wapi, utembelee wapi, ukaongee na nani. Ni nchi nyingine tu ambayo unatakiwa mpaka uonyeshe visa na pasipoti. Acha inyeshe tuone panapovuja. Kwa sababu kunyesha itanyesha tu. Acha inyeshe tuone panapo. Kunyesha itanyesha. Kwa sababu tuko akina Elia Mtishbi tunaojaribu kuliunda wingu baharini. Litokee wingu kama mkono wa mtu. Litokee wingu kama mkono wa mtu. Ndio tumeomba mwaka jana, tumeomba mwezi uliopita, tumeomba jana, tumeomba juzi, tumeomba asubuhi. Haijatokea. Tunaendelea kuomba. Tunaendelea kuomba. Bwana, tunataka inyeshe. Bwana inyeshe. Mvua yako inyeshe. Tunataka tuone panapovuja. Acha inyeshe tuone panapovuja. Kunyesha itanyesha. Ikiwa mmeanza kuwakamata na tunaojua CCM B,